Au ukanipikia kitimoto?
Hapana.
Uliniita ukanichinjia nyama ya mbuzi?
Hapana.
Uliniita ukaniambia siri za maisha yenu?
Hapana.
Kabisa hamna.
Hapana.
Eh?
Ndio.
Okay.
Tabiri nabii wa Bwana.
Wangapi wanahitaji unabii? Nilikuwa ninaona jirani yenu ambaye alikuwa anawaloga.
Amina.
Na huyu jirani alipokuwa anawaloga naona akiwa amechukua nywele zenu. Unanisikia?
Ndio.
Na alipokuwa anachukua hizi nywele, karibia familia nzima ikawa inasumbuliwa na matatizo ya kichwa.
Ndio.
Sijajua kama ni kweli, sijui unaitika tu ama ni kweli, ni kweli, ni nini ni kweli?
Ni kweli. Tunasumbuliwa na vichwa.
Mnasumbuliwa na vichwa.
Ndio.
Okay. Hiyo pesa utaenda kufanyia kazi nyingine kuanzia leo.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho ninaona pepo ikiwa inadili na fahamu zenu.
Ndio.
Na nilichokuwa naona ni mtu kama alikuwa anawanywaga zamani. Anachukua nywele, unaweza kuamka asubuhi ukakuta nywele hauna. Hata wewe ulishawahi kunyolewa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli. Ulinyolewa lini? Ulishtuka kama ulinyolewa?
Wakati nikiwa mdogo.
Wakati ukiwa mdogo.
Ndio.
Kwa sababu hii pepo ambayo ilikuwa inawanyoa, ninaona ikiwa inatoka sio kwa mtu wa mbali na eneo ambalo mlikuwa mnaishi.
Ndio.
Lakini nilikuwa ninaona huyu mtu alikuwa anapambana na maisha yenu sana, na akawa anazuia vitu vingi.
Ndio.
Ninaona mpaka sasa hivi kila alichokiachilia ndani yenu, mkifanya kazi msifanikiwe.
Ni kweli.
Ninaona maisha magumu na kila unachofanya hakiendi.
Ni kweli.
Ninaona wakati mmoja ambao nao ulibidi upate masuala ya Kiswahili ya waganga, lakini naona kila ambacho kiliongezeka ndani yako pia ni msiba.
Ni kweli.
Mungu ananiambia ya kwamba nikutangazia uhuru juu ya maisha yako, kwa sababu mambo yako sasa hivi yote yamekoma na hakuna kinachokwenda.
Amina. Kweli.
Lakini Mungu ameniambia nitakapokwenda kuwekea mkono, maisha yako yanakwenda kufunguliwa, kwa sababu ni uganga na ni uchawi wa zamani ndio ambao umekufikisha mahali ambapo ulikuwa umekaa sasa hivi. Mungu ananiambia nifungue maisha yako. Sawa? Na baada ya kufungua maisha yako, na ndugu zako na wenyewe watafunguliwa. Unanielewa? Lakini pepo kwenye kichwa, iko kwenye kichwa, huwa inapelekea wakati mwingine unakuwa unasahau sahau.
Ndio.
Hata kama umekubaliana na mtu hata muda fulani unajikuta kabisa umeshasahau.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wakati mwingine ukiweka mahali kitu unajikuta umeshasahau.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sababu hii pepo ninaiona ikiwa inakuja kwa kasi juu ya maisha yako, lakini Mungu ameniambia niiharibu.
Amina.
Na baada ya kuiharibu haitakaa irudi juu ya maisha yako tena.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Lakini katika ulimwengu wa roho ninaona herufi F inaniandikia kitu kama Fatuma, like something.
Yeah.
Fatuma ni nani?
Mtoto wangu.
Eh?
Mtoto wangu.
Mtoto wako anaitwa Fatuma? Eh?
Ndio.
Mtoto wako anaitwa Fatuma?
Prophesy.
Hebu mpe mic aongee. Mimi naona Fatuma. Fatuma ni nani?
Ni mtoto wangu.
Hebu mpatie mic vizuri. Nani?
Mtoto wangu.
Mtoto wako anaitwa Fatuma.
Ndio.
Okay. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona pepo ambayo iko ndani yako pia iko ndani ya Fatuma.
Ni kweli.
Kwa sababu ninaona maumivu ya mara kwa mara juu ya mtoto wako ni kama vimalaria ambavyo havikaukaki.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Last week, wiki iliyopita Fatuma alikuwa anaumwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Okay. Mama uliniambia, right?
Hapana.
Ulinisimulia.
Hapana.
Uliniandikia kwa karatasi.
Hapana.
Ulinipigia simu, uliniandikia message.
Hapana.
Nimejuaje kama mtoto wako anaitwa Fatuma?
Nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu. Ikiwa Mungu anaweza kanionyesha, lazima nao ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mungu ananiambia kwamba kila pepo iliyorushwa juu ya maisha yako itaondoka, na kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya maisha yako itatoka, kwa sababu ni uchawi ambao ulirushiwa kuwa mdogo, na Mungu ameniambia kwamba utatoka, kwa sababu somebody ameenda Tanga, ninaona anaenda kwa mganga kienyeji, lakini alipoenda naona alikuwa amechukua dawa akazipeleka Morogoro.
Amina. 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 Amina.
Baada ya kutoka Morogoro namuona akiwa anaenda Dar es Salaam. Alipokuwa Dar es Salaam amefanya alivyofanya, namuona anarudi Singida. Alipoenda Singida naona uchawi ukiwa unakaa kwenye kichwa, unadunda kwenye kichwa chako kila siku. Mungu ameniambia utafunguliwa